Naibu Rais Rigathi Gachagua leo ameongoza kikosi cha Kenya Kwanza katika ibada ya shukrani katika kaunti ya Uasin Gishu, ngome ya Rais William Ruto ambaye yuko nchini Uganda kwa majukumu rasmi.
Wale ambaye wako na shida na mambo ya ukweli, mzoee naibu wenu wa rais mapema.
Naibu Rais akiandamana na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, waziri mteule wa uchukuzi seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, miongoni mwa viongozi wengine.
Tumemchagua William Ruto na tuliweka bidii. Hiyo bidii ni kidogo. Bidii ambaye tutaweka ni kuhakikisha ya kwamba Rais William Ruto atafaulu. Hapo ndio kazi iko.
Rais wetu William Ruto hakuchaguliwa na Wakenya kwa sababu yeye ni Mkalenjin, hapana. Alichaguliwa kwa sababu ana maono, ana hekima, ana uwezo na atapeleka hii nchi yetu mbele.
Hii changamoto mingi kama ya madeni trilioni inaenda kufika 9, kuzorota kwa uchumi, ukosekani wa kazi. I see a Kenya reminiscent of 2003, where Kenya was totally in the abyss. I see Kenya rising.
Viongozi wa Kenya Kwanza wakitua katika ngome ya Rais Ruto kwa mara ya kwanza tangu kuapishwa kwake.
Sasa hii wafanyikazi ya serikali wanajaribu kubishana na sisi. Sisi tukisema shirika limeanguka na kila mtu anajua limeanguka na tunatoa sababu. Wewe unasema hiyo sababu si ya ukweli na wewe ndio chairman. Si utuambie imeanguka kwa nini?
Wale ambao ni wafanyikazi kwa serikali, mwache kuwashwa na Rigathi Gachagua akisema uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya, na ni sababu uchumi sio sababu Wakenya ni wabaya. Uchumi ni mbaya sababu iliporwa.
Gachagua aliahidi kuinua wakulima wa Uasin Gishu na kaunti zingine zinazozalisha vyakula, kuwasilisha mbolea na mbegu kwa bei nafuu.
Ile mimi naomba Your Excellency, kwa sababu mimi nimekuwa governor hapa na tumekuwa na tatizo na National Cereals and Produce Board. Hawa hawezi fikisha mbolea kwa wakulima.
Tutaweka kamati ya kugawa mbolea. NCPB wako pale, gavana ako pale, county commissioner ako pale, wafadhili wako pale, inakuwa ni open and transparent, kila mtu anaona. Tukiendelea mbele, kwa sababu uchumi iko mbaya, ni tujaribu kutoa 3500 ifike hapo 2500, hapo tutaweka bidii.
Aidha, Gachagua amesema maafisa wa polisi watapata nyongeza ya malipo, akiwataka kutoitisha wala kupokea hongo. DP Gachagua alihimiza utawala wa mkoa na watumishi wa umma kujiepusha na siasa na badala yake kutoa huduma bora kwa wananchi.
Hii maneno ya kushika watu Friday kuwaumiza kwa sababu ya siasa imefika mwisho. Hawa regional commissioners na county commissioners nimekuwa nao jana na nimewaambia hatuna maneno na nyinyi. Nyinyi ni watu ya amri, mlikuwa mnatumika, hatuwezi laumu nyinyi, mkuje tufanye kazi, lakini kazi yenyewe imebadilika. Hii maneno ya kutesa watu imefika mwisho.
Hata Wakenya ambao wanatarajia sisi wenye tumeteua kuwa mawaziri kuja ofisi wako na wasiwasi tayari, wanasema Murkomen akifika hapa, sijui nani akifika hapa, tutafanyiwa nini? Because for 5 years they have lived under fear. We want to tell public servants freedom has come.
Viongozi wa bonde la Ufa wanataka hatua kali zichukuliwe kukomesha mauaji katika maeneo ya Kerio Valley, mpakani mwa kaunti za Baringo, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi, Samburu na Turkana.
Hata kabla hatujaenda kwa maombi, mambo ya kupiga watu risasi kuwa imeisha, tunaenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imeisha. We want to make sure that the Kerio Valley turns from valley of death to a valley of life. And under your firm leadership, I believe that this Kerio Valley will be the potential of the future.
Tusipembeleze wakora, tuanze kushika wakora wale wachache, tuwatoe kwa wananchi na watoto wetu wa huko chini Kerio Valley, all the counties waishi vizuri.
Kaunti ya Uasin Gishu ikifaidika kupata mbunge mmoja mteule kutoka jamii ndogo kama mbinu ya kukuza uwiano. Giverson Maina, K24, Nairobi.